Moja katika quote ambayo naipenda sana kutoka kwa Lemony Snicket inasema asubuhi ni wakati muhimu sana wa siku, kwa sababu jinsi unavyotumia asubuhi yako mara nyingi inaweza kuambia ni siku aina gani utakuwa nayo, which is very correct. Jinsi unavyoanza asubuhi yako ndivyo ambavyo inaweza kudefine the whole rest of the day ambayo utakuwa nayo, right? Now, lengo hapa ni wewe kuwa na asubuhi ambayo inaweza kukuletea mafanikio na kuongezea uzalishaji na ufanisi wako mkubwa katika sehemu ambayo unaelekea labda kufanya kazi or whatever. Now, do you have these morning routines? Je, una taratibu ambazo unazifanya kila asubuhi kabla ya kutoka kwenda kwenye utafutaji wako ili uweze kuongezea ile motisha, ukuongeza uzalishaji na ufanisi wako katika jambo ambalo unaliendea na siku yako kuwa yenye mafanikio? Then kama huna hiyo, kwenye video hii leo sasa nitashare na wewe morning routines au ratiba za asubuhi zenye mafanikio, kuongezea uzalishaji na ufanisi na kuweza kuianza siku yako na mwisho wa siku siku yako ikawa bora zaidi na kufanya mambo mengi. Karibu sana, mimi naitwa Zaid Gomero. Hii ni G Online Channel na Podcast. Kama unatusikiliza right now kupitia Afripods pamoja na Spotify, unasikiza episode hii, follow G Online Podcast, lakini pia subscribe channel hii, na ukiona maudhui haya yana value kwako, like video, comment, share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi. Na unafanya hivyo, unafanya content hii kuingia kuna YouTube algorithm, na YouTube watarecommend video hii kwa watu wengi zaidi ili waweze kujifunza zaidi. Na asubuhi ni sehemu muhimu sana katika siku yako, kwa sababu unapoianza asubuhi yako vizuri itadetermine siku yako nzima jinsi gani ambavyo itakuwa kuelekea katika majukumu yako ambayo unapaswa kuyafanya. Then una hizi morning routine ambazo unazifanya. Je, una hizi taratibu za asubuhi ambazo unazifanya ambazo zinaweza zikakusaidia sana kuweza kuboost productivity yako, kuweza kufanya kuwa chanya na kuelekea kuiconquer siku yako nzima ambayo inaweza kuwa ni ngumu au inaweza kuwa ni nyepesi, whatever it is. Lakini unapokuwa na hizi morning routine au morning rituals au utaratibu wa asubuhi ambao unaweza kuufanya, au ni mtu ambaye tu unaamka asubuhi just like a robot, boom, then you start your day, na siku yako nzima inaweza kawa ni chovu, siku yako nzima inaweza kawa ni mbaya, siku yako nzima inaweza kawa hauna nguvu ya kutosha kuweza kukamilisha majukumu yako, na ukaanza kuprocrastinate hapa na pale bila kuweza kukamilisha yale majukumu ya siku nzima ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya. Na video hii leo nitashare na wewe taratibu ambazo ni tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuianza siku yako ukiwa na mawazo chanya na tija. Lakini pia utaratibu huu, taratibu hizi zimeundwa kutokana na mitindo tofauti tofauti ya maisha ambayo uliokopo nayo. Now, taratibu ya kwanza ambayo hii taratibu mimi nimeweza kuziweka kutokana na ile based on my true story ambayo mimi mwenyewe nazifanya hizi taratibu, na kwa kipindi kirefu nimekuwa nikizifanya na zina impact kubwa sana katika maisha yangu. Nikaona kwa nini nisiweze kushare na wewe ili uweze kujifunza zaidi na ukiweza kuzianza kwako ukazipractice na zikaweza kukusaidia pia. Na taratibu ya kwanza ambayo mara nyingi mimi huwa nafanya ni kufanya ile mindful meditation, utafakari wa akili ambao unaweza kufanya zoezi hili kwa kifupi zaidi. Unaweza kuchukua dakika 30, dakika 10, dakika 20, inategemea na time au muda wako ambao utakuwa umepanga kuweza kufanya hili. Then unakaa sehemu ambayo ni tulivu, ni sehemu ambayo haina distraction yoyote, ili kuweza kupata ule utulivu wa wewe kuweza kufikiria na kuzingatia vizuri mawazo yako, na kuzingatia pia pumzi yako ambayo tuko naitoa ndani nje. Lakini pia unaweza kutumia program ziko nyingi tu ambazo zinaweza kukuongoza wewe kuweza kufanikisha hili, kuweza kusafisha akili yako na kuweza kukupa ile hali ya utulivu na uwepo katika sehemu ambayo ulikuwepo. Na mazoezi haya au zoezi hili linaweza kusaidia kupunguza mkwazo ambao umeamka nao asubuhi, lakini pia kuongezea umakini wa siku ambao unatarajia kwenda kuianza katika asubuhi yako. Na utaratibu wa pili ambao huwa naufanya, morning ritual ambayo naifanya au morning routine ambayo naifanya ni kufanya mazoezi. Now story fupi ni kwamba mwaka jana nilikuwa na uzito mkubwa sana kama kilo 83, ambayo kutokana na urefu wangu, height yangu, nilivyoenda kwa daktari aliniambia kabisa kwamba uzito wako hauendani na height yako, jaribu kupunguza uweze kufika kilo 70 au kilo 60. Kwa sababu hii pia ilikuwa inanifanya mimi kuwa uncomfortable kutokana na uzito ambao nilikuwa nao. Kulikuwa kuna baadhi ya nguo ambazo siwezi kuvaa, kulikuwa nikiweza kutembea umbali mrefu nimechoka, nikipanda ngazi na hema, so I was not that comfortable.
Then nikazingatia hili na nikaanza kufanya mazoezi, nika hit up in the gym, nikaanza kufanya mazoezi from time to time siku 4 katika wiki, nikihakikisha nachukua lisali moja mpaka lisali moja na nusu kuweza ku work out in the gym. Na nilimwambia kabisa trainer kwamba nahitaji kupunguza uzito. That was my goal first, kupunguza uzito niweze kuwa na uzito ambao ni wa kawaida ambao utanifanya mimi kuweza kuwa comfortable vizuri kabisa. So shiriki katika aina fulani ya shughuli za kimwili ambazo zitauamsha mwili wako na kufanya ile blood flow, damu yako kuweza kuflow vizuri. Hii inaweza kawa labda huko unafanya matembezi ya haraka au unakimbia au unaweza kushiriki vipindi vya yoga au kufanya mazoezi ya haraka aerobics zile, ili kuweza kuchangamsha mwili wako kila asubuhi. Mazoezi si tu kwa ajili ya kuboresha afya yako ya kiakili na kimwili, lakini pia tunapofanya mazoezi miili yetu ina generate hormone ambayo inaitwa endorphin, ambayo inatufanya sisi kuwa na furaha na kuwa tayari kuifanya siku yetu kuwa vizuri zaidi ukiwa una nguvu za kutosha kuanzia kwenye mwili wako ambao ukiwa na nguvu ya akili kwa ajili ya kuweza kuiconquer the rest of the day. Taratibu ya tatu ambayo ni gratitude journaling. Kuwa na utaratibu wa kuandika vitu vitatu ambavyo unavyoshukuru. So usiwe ni mtu ambaye unakosa shukrani. At least tumia dakika chache kila asubuhi kuandika mambo matatu ambao unashukuru. Kwa kujizoesha hivi kushukuru kunaweza kubadilisha mawazo yako kuelekea kuwa chanya, kuthamini, lakini pia kukusaidia kuzingatia mambo mazuri hata kama ni madogo katika maisha yako, badala ya kuwa na mawazo hasi. Unaweza kuwa unaamka asubuhi then you start to complain this, you start to complain that, you start to complain, unaanza complain, unaanza kulalamika, unalalamika hapo, unalalamika kile, then obvious utaanza siku yako ukiwa ni vibaya na hutoweza kutimiza majukumu yako vizuri kwa sababu tayari ushaanza ukiwa na siku mbaya. So at least chukua time yako, shukuru, andika chini vitu vitatu ambavyo unashukuru kwa navyo. At least umeamka ukiwa na afya, ni mzima, familia yako hamna hata mmoja ambaye anaumwa, unajua wapi unapoelekea, una pesa ya kula, ya kuanza siku yako ukiwa vizuri, ya kuweza kuacha nyumbani. So take your time kuweza kuandika at least mambo matatu ambayo unashukuru kuwa nayo, na hii inafanya akili yako kuwa chanya, like unakuwa na mawazo chanya, lakini pia kusaidia kuzingatia mambo mazuri hata kama akiwa madogo katika maisha yako, badala ya kuwa na mawazo hasi. Na taratibu ya nne ambayo naifanya ni part of my morning routine kila asubuhi ni kutumia kifungua kinywa ambacho chenye afya. So imarisha mwili wako kwa kuamsha kifungua kinywa kwa kula chakula ambacho chenye afya ili uweze kupata nishati nzuri ambayo inaweza kukufanya wewe kuweza kukaribiana na siku yako inayokuja. Chagua vyakula kamili kama vile matunda, nafaka, protein zisizokuwa na mafuta ili kukusaidia ustawi wa mwili wako na akili, lakini epuka vyakula vya sukari na vyakula ambavyo vimechakatwa sana ambavyo vinaweza kusababisha hitilafu ya nishati yako baadaye mchana. So eat something very healthy, kwa sababu pia let's just be real, kuna muda mwingine inawezekana ukawa unatoka nyumbani then ukaenda kupata chai ofisini, au kuna muda ambao unaweza ukawa umeandaliwa chai na mkeo nyumbani, then at least kula vyakula ambavyo ni vyenye afya, epuka vitu vya sukari au vitu ambavyo vimechakatwa zaidi ili uweze kufanya nishati yako kuwa vizuri katika muda mwingine wa baadaye wa mchana. Lakini pia taratibu nyingine ya tano ambayo naifanya kila asubuhi, na wewe pia unaweza kuichukua hii, ni kuweza kuweka malengo na kupanga. Nao hapa linakuja swala la mtu kusema kwamba sina muda wa kufanya mazoezi, sina muda kuweza kuweka malengo na kupanga na all that kind of stuff. Now kwenye video hii hapa ambayo iko juu hapa itakusaidia the way ambavyo unaweza kumanage muda wako vizuri na kuweza kupata muda wa kuweza kufanya mambo mengine kwa ajili ya maisha yako binafsi na mafanikio yako. So unapokuwa na malengo, unapoweka malengo na kupanga kila asubuhi, chukua muda kukagua malengo yako ya siku na upange majukumu yako na vipaumbele vyako ambavyo unahitaji kuvielekea. Ukiweka matarajio ya kweli ambayo unatarajia kuyatimiza na gawanya kazi kubwa katika hatua ndogo zinazoweza kudhibitiwa. Inawezekana unajua kwamba leo nina kazi kubwa na labda umeshaipanga tayari, kwa hiyo jaribu kuivunja ile kazi ili uweze kuikamilisha vizuri na iweze kufanikiwa. So kuwa na mpango wa wazi kunaweza kukusaidia wewe kuwa na mpangilio wa kuzingatia siku yako nzima na kuweza kufanya siku yako kuenda vizuri. Kwa kujumuisha taratibu hizi katika ratiba yako ya asubuhi ya kila siku, kunaweza kuongeza tija, kunaweza kuongeza ukawa na mawazo chanya na ustawi kiujumla, kwa kuwa umejiweka tayari kwa ajili ya mafanikio ya kila siku. Kwa hiyo ina boost productivity, ina boost ile kuwa na mawazo chanya, lakini pia inakupa nguvu ya wewe kuanza siku yako ukiwa na nguvu za kutosha na kuweza kuiconquer the rest of the day kwa ajili ya kazi ambazo unazoelekea. So unapoweza kufanya hivi inakusaidia sana, na ndio maana leo nikaamua kushare na wewe taratibu hizi ambazo mimi binafsi nazifanya ambazo zinaweza zikakusaidia kwako Pia. Lakini pia niandikie kwenye comment ni morning routines gani ambazo unazifanya. Inawezekana katika hizo morning routine wewe hizi ambazo nimezitaja labda haipo moja hapo hapo, then unaweza kushare na sisi kwenye comment. Lakini pia share na mimi, niandikie comment, na mimi niandikie chochote kile ambacho unahitaji kuniandikia kwenye comment. Lakini pia niandikie videos ambazo unahitaji nitengeneze zingine. Just give me ideas, andika kwenye comment video gani zingine ambazo unahitaji mimi nitengeneze, then nitafanya hivyo kwa ajili yako, kwa ajili yenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnafanya G Online kuwepo hapa hapa ilipo. Lakini pia share kwa watu wengine, like video, na unapofanya hivyo tunaingia kwenye YouTube algorithm na YouTube wata recommend content hii kwenda kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi.